Bwana, mambo ni vipi bwana? Hii ni maajabu ambayo of course yameweza kushangaza watu wengi sana kutokana na kwamba bwana, kilicho happen kimeweza kufanywa na macelebrity wakubwa zaidi. Of course wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakileta chachu katika game, lakini pia kuendelea kufanya game zidi kuwa active kwa namna moja nyingine, kutokana na aina ambayo ya burudani wanaoileta au ile value ambayo wanakuwa wanaileta katika engo ya music, na kufanya pia mziki uendelee kuchukuliwa kwamba ni kiwanda ambacho kinazalisha pesa nyingi sana, na of course kinaweza kikabadilisha maisha ya mtu completely, kitu ambacho of course kimekuwa kikifanya pia watu kuendelea kuichukulia katika namna ambayo inakuwa ni ya uzito zaidi, tofauti na kipindi cha zamani kidogo, kwamba mziki ulikuwa unaonekana ni engo ya wauni na vitu kaa hizo, na mziki ulionekana kwamba hauna pesa, lakini right now tunazungumzia kwamba ni biashara kubwa ambayo inafanya vizuri sana. So direct bwana, kuna hii issue ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii ikiwa inahusisha ma celebrity ambao ni wakubwa sana kwenye industry, mmoja ikiwa anafanya kazi ya music, akiwa ni moja kati ya maartist kutoka hapa 255 ambao of course wanafanya vizuri sana katika engo ya music. Wamekuwa wakitoa miziki ambayo inapendwa na watu, lakini pia ndio ambayo inampa opportunity ya kujikuta anatengeneza maokoto mengi sana katika digital platform, iwe ni YouTube, iwe ni Audiomack, iwe ni Spotify, iwe ni Deezer, iwe ni Amazon, lakini pia iwe LinkedIn na sehemu zingine tofauti tofauti. Lakini pia mwingine basi amekuwa popular zaidi, hii ni baada tu ya kuweza kudate na mwanaume ambaye ameweza kudate naye hawa watu wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz, mmoja kati ya maartist ambao wanafanya vizuri sana duniani kwa hivi sasa, kutokana na ujio pia wa skills mpya ya kuweza kuiattack soko la nje au soko la international, kitu ambacho of course kimekuwa ni nyongeza ya kufanya mziki wake kwenda viral zaidi au kufull reach global kwa namna moja nyingine. So hii issue inawahusu hawa watu watatu, almost kama ni wanne hivi, nikimzungumzia Zari the Boss Lady, lakini pia Diamond Platnumz na Zuchu, lakini pia na mtoto wake Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Tiffah, ambaye huyu ndiye amezua gumzo zaidi kwa watu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending. So well and good bwana, hizi ni issue ambazo zimekuwa zikiblow up sana na zikiumiza vichwa vya idadi kubwa sana ya watu kwenye mitandao ya kijamii na direct, kutokana na kwamba bwana Zari the Boss Lady na mtoto wake wamezua balaa zaidi baada tu ya kuweza kutuma ujumbe huu mzito kumdedicatea Zuchu ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz kwa hivi sasa, na of course wamekuwa ni moja kati ya challenge kubwa sana. Kumbuka Zuchu bwana yupo na programu yake nzito au dream yake kubwa ya kuhitaji kuweza kuhakikisha bwana na yeye anaingia katika ile list ya wanawake ambao ameweza kufanikiwa kuzaa na Diamond Platnumz, lakini pia akavunja zaidi kwenda kabisa kwenye level nyingine kwamba mwanamke ambaye ameweza kuolewa na Diamond Platnumz. So kuna energy kubwa sana ambayo anakuwa anaiwekeza kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz anakuwa anapata kila kitu ambacho anakuwa anakihitaji kutoka kwa Zuchu, kitu ambacho of course kinazidi kumfanya pia aendelee kuwa comfortable katika ufanyaji wake wa kazi, lakini pia kujikuta kwamba anazidi kuexcel siku hadi siku kwenye kila kitu ambacho anakuwa anakifanya kwa namna moja nyingine. So wakati anazidi kupambana hivyo bwana, kuna watu ambao wanakuwa hawapendi ile movement ambayo Zuchu anakuwa anaifanya na Diamond Platnumz kila siku, kwa sababu wanajua kwamba faida ambayo ataenda kuipata Zuchu itakuwa ni kubwa sana, kwa sababu kwanza atapata strategies katika mziki ambao of course itazidi kumfanya zidi ku blow up na kufanya vizuri, lakini pia kujikuta hata kwenye masuala ya biashara, basi anakuwa anajua vitu vingi sana, kwa sababu Diamond Platnumz ana uelewa mkubwa sana mpaka right now kwenye masuala ya biashara, anajua how to take a risk, how kufanya kitu fulani na vitu kama hizo, na mambo yakazidi kunyooka kwa namna moja nyingine, na kwa upande wake akajikuta anazidi ku excel siku hadi siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending. So issue ambayo imetokea bwana ni baada tu ya Zari the Boss Lady ambaye of course amekuwa ni mwasimu mkubwa sana wa Zuchu na amekuwa akirushiana maneno kwa asilimia kubwa sana so many times, kuweza kujikuta bwana ameweza kubadilika ile mindset yake baada tu ya kwenda live na mtoto wake ambaye anaitwa Tiffah wakiwepo pamoja na kujikuta kwamba anaanza kumwongelea Zuchu katika upande ambao ulikuwa ni positive, baada tu ya Zuchu kuweza kuonekana kwamba kuna zawadi ambayo ameweza kumtumia mtoto wake ambaye anaitwa Tiffah, kitu ambacho kimeonyesha kwamba kuna careness fulani ambayo Zuchu amekuwa akionyesha kwa huyu mtoto au akipenda baadhi ya vitu ambavyo anakuwa anavifanya, na mtoto Tiffah amekuwa akiappreciate sana uwepo wake wa Zuchu na akikubali kwamba ni moja kati ya watu ambao amekuwa akisupport kwenye kila kitu ambacho anakuwa anakifanya. Lakini kwa Zari the Boss Lady ilikuwa kidogo ni ngumu sana kutokana na kwamba alikuwa wako na quarrels ambazo hizi zilikuwa zinasababisha so many times kujikuta kwamba hawako lock in pamoja. Lakini kwa hili ambalo amekuwa akiona kwamba mtoto wake anakuwa anamuappreciate sana Zuchu, lakini pia anapewa careness ambayo ni kubwa sana na Zuchu, imeendelea kumfanya pia ajikute kwamba anaanza kubadilisha mindset au ule mtazamo wake wa kuanza kuona vitu katika jicho la kitofauti zaidi na kuweza kuona kwamba okay, kuna kitu ambacho anahitajika kuweza kukifanya kwenye industry ambacho hichi kitaweza kuongeza kitu kikubwa zaidi na kuweza kufanya pia game iweze kuelevate kwa namna moja au nyingine. So mchango wa Zuchu katika familia hii bwana umezidi kumfanya pia hata Zari the Boss Lady kuweza kujikuta ameweza kuchange ile mindset yake, na mwisho wa siku bwana, hata kwenye hii clip ameweza kuonekana akiweza kuplay baadhi ya ngoma ambazo zimekuwa zikionekana dhahiri shahiri aliziimba basi ni Zuchu, kwa kuweza kuappreciate kile kitu ambacho amekuwa akifanya na kuweza kuziimba pia world to world. So hii kitu imekuwa ni gumzo sana kwa sababu hawa ni watu ambao wamekuwa kwenye quarrels kwa kipindi cha muda mrefu sana, lakini kwa Zuchu pia imeweza kumshangaza sana kwa sababu siku chache za nyuma tu tuliweza kuona kwamba Zari the Boss Lady ameweza kufunguka mambo mengi sana ambayo direct yalikuwa na mheart Zuchu kwa namna moja au nyingine, au kuweza kumvunja kwa namna moja au nyingine, akiwa anazungumza kwamba Zuchu bwana ameenda kwa Diamond Platnumz kwa sababu anahitaji kuweza kupata mali, lakini pia kuhitaji fame yake iwe ni kubwa, kwa sababu kuwa na mtu kama Diamond Platnumz, mtu karibu, basi hiyo ni aina fulani ya trending ambayo unakuwa nayo always, yani utaendelea kubaki midomoni kwa watu kwa namna moja nyingine, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye chochote anachokifanya basi kinaweza kutrend wakati wowote ule. Kwa hiyo hii ndio kitu ambayo inakuwa ni advantage kubwa sana, lakini pia kuweza kujikuta anajifunza biashara ya music kiundani zaidi kutokana na kwamba Diamond ana experience kubwa, lakini pia ana strategies ambazo huwa anazitumia kuhakikisha muziki wake unazidi kublow up. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending. So issue bwana, of course imekuwa ni moja kati ya issues ambazo kwa Diamond Platnumz pia ameweza kuzipokea katika namna ambayo imekuwa ni ya vibe sana, kwa sababu amekuwa akichoshwa na maneno ambayo amekuwa akilise up kwa hawa watu wawili ya ugomvi, kuweza kurushana maneno mitandaoni, lakini pia kuweza kuzinguana so many times, kitu ambacho of course kina create jealous hata kwa upande wa watoto pia, pindi ambapo wanakuwa wanaviona vitu kama hivi kwenye social media, kwa sababu nao wamekuwa wakiengage na vitu kama hivi mara kadha wa kadha. So hivi vitu vimekuwa vikidistort pia mindset yao na kuweza kuona kwamba kuna namna fulani ya kuweza kuishi kwa namna moja nyingine, kumbe ni namna tofauti zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, ni muda wako sasa wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending.